Hamisa Mobetto leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe ambao unaonekana ni wa huzuni sana, ujumbe wa masikitiko. Watu wengi wanaonekana kuhuzunishwa nao na watu wengi wanaonekana kujiuliza kwamba da, ni nini ambacho Hamisa Mobetto kajifikiria. Ameweza kuposti wimbo wake wa Sensema ambao ameuimba yeye pamoja na Whozu, alafu akaambatanisha maneno haya: najua sijui kuimba sana, najua sijui kuimba sana, lakini asanteni sana kwa sapoti yenu mpaka leo. Wimbo wangu huu ambao nimeufanya na Whozu umeweza kufikisha milioni 1 viewers. Nikiwa kama mfanyabiashara huwa natafuta shughuli halali nyingi niweze kukidhi mahitaji yangu pamoja na watoto wangu na familia yangu kiujumla. Niwashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi na kusapoti kazi zangu. Sina kikubwa cha kuwalipa ila Mungu ndiye awabariki sana. Sina kikubwa cha kuwalipa ila Mungu awabariki sana. Unaweza kuitazama kazi yangu kwenye YouTube channel yangu ya Hamisa Mobetto. Sasa baada ya kuandika ule ujumbe, design kama anakiri kwamba yeye hajui kuimba, lakini anashukuru sana kwa sapoti ambayo watu wanaonekana kumuonesha na kuendelea kumsapoti kwa kila kazi ambayo anaitoa, na ameweza kuandika huo ujumbe kwamba hana cha kuwalipa bali Mungu awabariki sana. Sasa baada ya kuandika ule ujumbe, comment zinaonekana kuwa nyingi sana na nyingi zinaonekana kusikitishwa na ujumbe ambao Hamisa Mobetto kauandika. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba alosema hujui kuimba apitie Mirembe akapimwa akili, maana huko ndo vichaa wenzake wanapatikana. Hamisa Mobetto akajibu kwamba asante sana. Kuna mwingine akaja akasema kwamba wewe hata mapambio imba tu, yani fresh, sisi tutafuatilia kazi zako. Hamisa Mobetto akacheka alafu akaandika asante sana. Kuna mwingine akasema kwamba kwani wao wanaweza kuimba, hiyo ni roho mbaya tu, achana nao usiwajali. Wewe endelea kupambana, wasikukatishe tamaa. Sisi ndio tunaokujali na sisi ndio tutakusapoti kwa kila kazi ambayo utaitoa. Hamisa Mobetto akasema kwamba kabisa baby. Kwa hiyo hapa anasema kwamba design kama hao wanaosema wewe haujui kuimba, wenyewe wanajua kuimba au tu ndo roho mbaya ambazo zimewajaa. Mwingine akasema kwamba singing is a business like any other business. Unajua kuimba and your business is doing greater. Unaona eh? Kwamba huyu hapa anasema kwamba kuimba ni biashara kama ambavyo biashara zingine zinafanyika. Wewe unajua kuimba na biashara yako inafanya poa sana hapa mjini. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba asante sana. Kuna mwingine akasema kwamba Hamisa, mbona unajua kuimba mama? Usijishushe kiasi hicho dia. Hakuna aliyezaliwa anajua, ila nakupendaga basi tu. Mi sio star, bali natamani ningekuwa na wewe dunia nzima, basi ningejihisi niko peke yangu. Maanake huyu sasa ameamua kupitishamo na tumistari kidogo kwamba Hamisa anajua mbona kuimba, yani anajishusha kiasi hicho mpaka anaonekana ni mdogo, mpaka anajizalaulisha mwenyewe kwamba yeye hajui kuimba. Anakataa, anasema hapana, Hamisa Mobetto, mbona unajua kuimba tena sana sana sana. Kuna mwingine akasema kwamba unajua sana na unaweza, usijishushe. Unaona eh? Huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto anajua sana na asijishushe. Kuna mwingine akasema kwamba nakupenda sana na we don't care if you can sing or not. Whatever you do we will love it. Hata ukiuza coconut we will buy all of them. Love you and keep hustling. Kwamba huyu anasema kwamba anampenda mno, au anajua kuimba asijue kuimba, watafuatilia kazi zake, na akamwambia kwamba yeye tu aendelee kupambana. Hamisa Mobetto akaja akajibu kwamba jamani, nakupenda sana. Kuna mwingine akasema kwamba yani mimi nakupenda vibaya, nyimbo zako karibia zote kila siku naziplay na wawekea wateja wangu wasikilize nyimbo zako zote kila kukicha. Hamisa Mobetto akajibu kwamba asante sana jamani. Kuna mwingine akasema kwamba hata ukiimba mabata madogo madogo wanaogelea, hata ukiimba mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea. Yeye anasema kwamba sisi tutaview tu mamie. Hamisa Mobetto akacheka sana akaandika da, nakupenda sana. Kuna mwingine akasema kwamba wewe hata ukiimba mabata madogo madogo na sisi tutaimba tu na video yako tutacheki na YouTube tutasubscribe, watake wastake. Unaona? Hamisa Mobetto akajibu kwamba nashukuru sana. Kuna mwingine akasema kwamba wewe imba hata Kichina ili mradi ni halali, sie tupo kwanza, hata alamu isiokee. Hamisa Mobetto akajibu asante sana. Kuna mwingine akasema kwamba baby, unaona watu wengi wanavyokupenda, basi pambana, fanya kazi, tutakusapoti. Hamisa Mobetto akasema kwamba nimeona bebi wangu, nitafanya kazi, nitajitahidi, sitowaangusha. Kuna mwingine akasema kwamba jitahidi mai, uwe na kibanda chako inshallah. Maanake huyu hapa anasema kwamba jitahidi yawe na kibanda. Design kama kibanda si duka, bali jitahidi uwe na kibanda chako. Kwa tafasiri haraka haraka ni kwamba alikuwa anamshauri Hamisa Mobetto kwamba jitahidi na yeye awe na nyumba yake. Zile skendo skendo za yeye kukosa kodi ya nyumba, skendo skendo za yeye kufukuzwa kwenye nyumba, design kama ziweze kumuondokea, awe na nyumba yake mwenyewe. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba mwaka 2020 na kuahidi haitafika mwezi wa 5. Ni kitu ambacho pia ameweza kutusanua hicho Hamisa Mobetto kwamba haitopita mwezi wa 5 mwaka 2020, basi hiyo nyumba atakuwa nayo. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu ndio wa kuombwa, binadamu atakuzalilisha tu, komaa, pambana mwenyewe. Kwamba Mungu ndio wa kuombwa, hawa binadamu hawa wanazalilisha tu, yani watakuzalilisha mno. Wewe watu wasujudu waombeje, lakini binadamu si wa kuamini. Ndio kitu ambacho alikuwa anakiongelea huyu kwamba yeye tu Hamisa Mobetto aendelee kumwomba Mungu, apambane, aendelee kufanya poa. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu akubariki sana. Kuna mwingine akasema kwamba sawa Mama Dully. Kuna mwingine akasema kwamba amina, amini, Mungu ni mwema. Akasema amina, amini, Mungu ni mwema. Manake Mungu ataendelea kufanya miujiza kwa kila kitu ambacho Hamisa Mobetto anakuwa anakifanya. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, aendelee kupambana na kila kitu kitakapoa. Kuna mwingine akasema kwamba tutakusapoti kwa kila kazi ambayo utaifanya, haijalishi iwe mbaya au nzuri. Sisi tutashirikiana na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Endelea tu kujitahidi na endelea kufanya vizuri, Mungu atakubariki. Of course comment ni nyingi sana ambazo kila mmoja ameonekana kuzishusha kwenye hii caption ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuitoa leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, na kila mmoja anaonekana kusikitishwa na hilo swala kwamba Hamisa Mobetto kajishusha sana. Hamisa Mobetto kajiweka yeye hajui kuimba, ni kitu ambacho mashabiki wake hawajakipokea hivyo, au sio? Sasa wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Hamisa Mobetto unaweza ukashusha comment yako hapo chini uweze kuongea kwamba ni nini ambacho wewe unakionelea kwa Hamisa Mobetto kuhusiana na huu ujumbe ambao ameweza kuandika leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Hebu shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao, lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine ndapo Mola akijalia. Hala.